Kuna mtu atakayeletwa siku ya Kiyama, na mtu kama huyu atasimamishwa mbele ya Allah jalla jalaluhu, na atakuwa ni mwenye kuulizwa maswali, na katika yale ambayo atakayoulizwa atafanyiwa hisabu swala zake. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam aeleza ya kwamba huyu mja atakuwa ameswali duniani miaka 60, khamsa salawat, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakubali hata swala yake moja. Mwenyezi Mungu hakubali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Musiba, la hawla wala quwwata illa billah. Masahaba wakataka kujua kwa nini swala zake huyu haikukubaliwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ikhwani fillah, katika mambo ambayo Muislamu lazima awe ni mwenye kuichunga na ihifadhi na awe ni mwenye kuilinda kwa njia yoyote ni swala zake, kadhalika tahara. Kwa nini? Kwa sababu ya hadithi hii ambayo nitakayowasimulia. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amebainisha ya kwamba kuna mtu atakayeletwa siku ya Kiyama, na mtu kama huyu atasimamishwa mbele ya Allah jalla jalaluhu, na atakuwa ni mwenye kuulizwa maswali, na katika yale ambayo atakayoulizwa atafanyiwa hisabu swala zake. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam aeleza ya kwamba huyu mja atakuwa ameswali duniani miaka 60, khamsa salawat, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakubali hata swala yake moja. Mwenyezi Mungu hakubali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Musiba, la hawla wala quwwata illa billah. Masahaba wakataka kujua kwa nini swala zake huyu haikukubaliwa. Wakabainishiwa ya kwamba labda tahara yake iko na makosa, labda udhu wake iko na makosa, namna alivyokuwa kirukuu iko na makosa, namna alivyokuwa kisujudu iko na makosa. Sasa hii ikapelekea swala yake kutokubaliwa. Na mimi kama imamu wa msikiti huu, kuna baadhi ya hali naona watu wanaoswali au wengine wanapotawadha hunihuzunisha vile wanavyotawadha na kunishtua, unaona vile wanavyoswali. Kwa nini? Kwa sababu ya hali yao vile ilivyo na namna wanavyotawadha kimakosa na namna wanavyoswali kimakosa. Nikapata hiki kitabu kimeandikwa na Sheikh Dr. Abdul Shakur Muhammad Abdi Farah Abu Aisha, ni mmoja katika wasomi ambao wako katika nchi ya Somalia. Amekusanya makosa 25 watu hufanya wanapokuwa ni wenye kutawadha na wanapokuwa ni wenye kuswali. Na hizi ndo makosa ni nyingi, lakini Sheikh alipoandika kitabu hiki amekusanya makosa 25. Sheikh Dr. Abdul Shakur Muhammad Abdi Farah ameandika kitabu hiki, akaandika kwa lugha ya Kiarabu, Al-Akhtau Shai'a fi Taharati was-Salah, makosa ambayo hufanywa sana katika tahara na katika swala. Huyu Sheikh, huyu doktor ni mwalimu kule Somalia, na kitabu hiki aliandika mwaka huu 1445 2024. Na moja kwa moja nitaingia katika makosa aliyotaja, kando na kutaja na utangulizi. Makosa ya kwanza asema tarku isbaghi alwudu, kuacha kufanya isbaghu alwudu. Isbaghu alwudu ni nini? Asema almurad bihi adamu itmami ghasli a'dha'i alwudu fatabqa minha mawadhi'a lam yasil ilayha alma. Ni mmoja awe ni mwenye kutawadha, na lazima unapotawadha waosha viungo vizuri, lakini hafikishi maji ile sehemu ambayo sheria inapotaka, yafikisha nusu.
Mathalan akasema min dhalik, miongoni mwao, anna ba'dha an-nas la yughassilu wajhahu kamilan bal tabqa ajza'u min alwajhi jihati aludhunayn lam yamassaha alma. Baadhi ya watu wanapotawadha, mfano hawafanyi isbaghu alwudhu katika uso, hawaioshi uso vizuri kama alivyotufundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bali kuna baadhi ya sehemu ya mwili wao ya uso wao maji haifikii. Na hapa pana swali, maji ya uso unapoosha uso wako atakana ifike vipi? Akatoa as-sawab. Ikiwa hii ni makosa nimewapatia, usawa ni vipi kuosha uso? Asema anna hudud alwajhi bimanbati ash-sha'ri ar-ra'si ila asfali al-lihya tawilan wa jihati al-udhun, nasema wa min al-udhun ila al-udhun 'ardan fayajibu ghaslu dhalika kulli au kullah. Anapoosha mtu uso, asema Sheikh, usawa kuosha uso ni pale nyele inapoanza kuota mpaka kidevu, na ikiwa una madevu mpaka mwisho wa madevu yako. Hii ni urefu. Ama upana min al-udhuni ila al-udhuni, katika sikio mpaka sikio. Na hapa pana tabu, kuna baadhi ya watu mathalan dada zetu wakiwa katika maofisi wakienda kutawadha wamevaa hijab, wanaosha ile sehemu ya uso peke yake ambayo uso unaonekana, hawataki kuvua hijab. Lakini as-sahih ni watoe hiyo hijab na mahali nyele inapoanza mpaka kidevu na sikio mpaka sikio. Na katika makosa makubwa watu hufanya wanapotawadha, kuna baadhi ya watu Allah amewapatia madevu, sasa wanaiosha hiyo madevu na kusahau sehemu iliyoko katikati ya sikio na madevu, kuna nafasi hapa hivi. Sheikh, naomba mimi sina madevu kama wewe, njoo Allah anipatie na mimi. Afwan, utaangalia huko, utaangalia huko huko, kichwa huko. Sasa huku watu wengi husahau kuosha, asahau kuosha hii sehemu hapa ni katika uso. So utaona mtu anaosha maji hapa hivi, kisha yuenda kuswali, afikiri ametawadha, wala sala ameswali. Mbele ya Allah ukisimama haujaswali siku ya Kiyama, waliyadhu billah. Kwa hivyo min udhun, kuanzia sikio mpaka sikio, lakini watu wengi husahau hapa hivi. Hiyo ni upana kuanzia sikio mpaka sikio. Ama urefu min manabiti sha'r, mahali ambapo nyele inapoanza kuota mpaka kidevu, na ikiwa una madevu mpaka mwisho wa madevu. Na madevu ni aina mbili, ima una madevu ndogo kama yangu wafanya hivi, au uko na madevu kubwa waingiza vidole hivi katika madevu hivi. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo hivyo ndo ilivyo, na ni mahali nyele inapoanza kutoka. Kama una kiara huku, ni unaangalia ulipokuwa mdogo nyele ilianzia wapi. Hatukwambii uanzie huko. Nafikiri imefahamika. Na siku hizi watu wanaenda Turkia, iko dawa. Tayib. Katika makosa katika kutawadha ni mtu haoshi mkono, wa min dhalika tarku ghasli al-kaffaini inda ghasli al-yadayn. Katika makosa watu wanapoosha mikono husahau kuosha viganja. Je, mnajua ya kwamba ikiwa mtu anapokuwa ni mwenye kuiosha mkono wake inavyokuwa sawa, huiosha mpaka kisukusuku. Sasa ikiwa umeosha uso, the next ni kuosha nini? Mkono. Lakini hawajui kwamba mkono lazima urudi mpaka huku juu urudi tena. Lakini watu wengi kwa sababu washaosha viganja wanasahau kuosha mkono mara ya pili pili wanapoosha mkono. Sasa katika makosa ya kufikisha maji inatokana na mtu hajui hudud, mipaka, boda ya kuosha uso ni wapi na boda ya kuosha mkono ni wapi. Boda ya kuosha uso ni kuanzia nyele inapoota mpaka kidevu, sikio mpaka sikio. Lakini mtu ikiwa hajui boda ya kiungo ya kuoshwa katika udhu, ataosha kimakosa.
Na ikiwa mtu hajui boda ya mkono kuanzia hapa mpaka kisukusuku, ndo maana masahaba wanatufundisha ikiwa waosha maji hapa huoni, lakini maji lazima ifike, waifanya hivi, waipitisha kuhakikisha maji imefika, kisha warudi juu kwa vidole na warudi tena. Unapoosha mkono ni kuanzia hapa mpaka hapa, si kuanzia hapa mpaka hapa. Hasa mtu yuatawadha akijua kwamba udhu wake uko sawa, kisha yuaja kukutana na Allah siku ya Kiyama, swala yake Mwenyezi Mungu hajakubali, waliyadhu billah. Hasa sema Sheikh, katika makosa iliyoko ni kwamba as-sawab, iliyokuwa sawa katika kuosha mikono, ujubu ghasli al-yadaini min atrafi al-asabi' ila al-marafiq. Katika kuosha mkono ni mtu kuanza kuanzia vidole juu ya kidole kilichokuwa mwisho mpaka unapoanza mpaka kisukusuku. Akatoa mfano, wala yuktafa bilghasli alawwal lahuma, na mtu asiseme si nilipoanza niliosha viganja, I washed the two hands, si niliosha. Haitoshelezi ya kwanza. Unapoosha mkono uanza tena kuanzia hapa. Akatoa mfano asema Umar bin Khattab radhiyallahu anhu asema anna rajulan tawaddaa fataraka mawdi'a dhufri ala qadamihi au ala qadamihi faabsarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala irji' fa ahsin wudu'ak faraja'a thumma salla, rawahu Muslim. Kama ilivyokuja katika hadith, asema Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ya kwamba alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametawadha, akaacha sehemu ya kucha yake ya miguu, hakufikisha maji kwa kucha ya miguu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaona huyu ameosha mguu chini na juu, lakini vidole vya kucha hajafikisha maji. Ar-Rasul fa absarahu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akamuona Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam namna alivyotawadha. Faqala, akamwambia salawatu rabbi wa salamu alayhi, irji', we rudi, fa ahsin wudu'ak, nenda kaftawadhe vizuri. Farajaa thumma salla, akaenda akatawadha kisha akaja akaswala. Katika makosa iliyoko katika swala ni hiyo, na hii makosa ni wangapi wafanya? Ni wengi. Kosa la kwanza ni isbaghul wudhu, ni mtu kufikisha sehemu ambayo iliyokusudiwa. Wewe unapotawadha jiulize, what is the border of the face, mipaka ya uso ni wapi? What is the border of the hand, mipaka ya mkono ni wapi? What is the border of the feet, mipaka ya miguu ni vipi? Haya yote yanakuwa ni sababu ya mtu kuwa ni mwenye kutawadha vizuri akichunga mipaka. Lakini if you do not know the border, mipaka ya uso hujui, utaosha tu madevu yako na utaacha sehemu iliyokaribia masikio, na wakuja wasema Allahu akbar, la salata la, hauna sala mbele ya Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Hizi ni makosa ambazo Sheikh ameandika, na makosa hii ni kosa la kwanza katika makosa 25 alizokusanya katika kitabu chake. Na kila siku ya Jumatano insha Allah, kulingana na wakati, tutataja kosa mbili au tatu mpaka tukimalize kitabu hichi. Na huu ni Sheikh Abdushakur Muallim Abdi Farah.